Shule, jiendeleze. Unalaumu tu kwamba hawajakusomesha. Mbona na wewe umefaulu kwenye umalaya, walikusomesha? Unavyobadilisha wanawake kama viatu, walikusomesha wazazi wako. Mbona hiyo ndio umekomaa nayo mwenyewe? Kwa nini ungebadilisha juhudi ya malaya ubadilishe iwe juhudi ya kutafuta masomo? Ungeenda mbali.
Jesus!
Umeme unamkatikia unawaka, anatengeneza ili apate mume, bado hapati. Wengine wamepaka midomo kama kware, hawapati. Wengine wamejichubua, karolaiti zimepata soko, wanatafuta ili wapate waume, hawapati. Wewe na cheusi mangara yako umepata mume, halafu bado unamnyanyasa, bado unamnyanyasa, hata kuvaa hujui.
Jesus!
Ni sawa na wale vijana ambao kuoa hataki, ila kunyemelea ugali wa wenzake waliooa. Mi kuoa, kunajua kuoa kunahitaji jipange, kuoa. Ila kwenye tunyumba tu watu hodi hapa na haleluya, haleluya. Unafuata ugali kwenye nyumba za watu, wewe kuoa umekataa. Umesema kuoa ni mzigo, alafu unanyemelea ugali wa wenzako tuliopambana na hiyo mizigo.
Jesus!
Mtu anaweza kawa anadaiwa rent, hataki kulipa. Anamwambia samahani, mwezi huu siko vizuri. Unamuona ametoka kushona suti. Anashonaje suti kwenye nyumba ya kupanga? Yaani anakuambia sina hela, alafu unakuta jikoni huko anageuza minyama. Anakulaje nyama kwenye nyumba ya kupanga na hajalipa?
God have mercy upon us.
Unaona kabisa mtu anasema hana pesa ya kulipa rent, anawasha gari. Gari limewakaje bila mafuta? Unaendeshaje gari hujalipa rent yangu?
Jesus!
Hasa wanawake, unaweza ukamfanya afanye kile unachotaka na ikawezekana. Wenzetu inawezekana, lakini wao kutudhibiti sisi. Akatafute fire, jeshi la anga, jeshi la nchi kavu, akakodishe na mabomu sijui na vitu gani, ndio mwanaume aweza kudhibitika, kwa sababu sisi ni kazi.
Jesus!
Maana tuko tubinti utafikiri kapepo. Hakatulii. Kila kijana kana mchuna utafikiri kadi ya umoja. Yaani kila mahali yeye ni kuchuna kushoto, ni kuchuna kulia. Kila ATM aliyoipata yeye ni kukomba, haliziki.
Jesus!
Ukiwa mvivu ni rahisi sana kuwa na wivu, tulojituma tukachivu, usitushangae tukila mbivu, uliwaza mapenzi tu.
Unafika wakati tunafanya mpaka vitu vingine shetani anatushangaa kabisa. Siku hizi ndio umezuka na ujasiriamali wa upako. Watu upako siku hizi unauzwa. Upako unauzwa. Yaani kwa sababu tu huduma imekuwa ngumu, hakuna watu wanaokuwezesha, hakuna watu wanaosupport huduma yako. Na unajua ukishakuwa na huduma tayari ni ministry, ambayo kama ni ministry kuna watu wengi watakutegemea. Sasa unalemewa na wale watu na timu ambayo uko pamoja nayo, unaanza kutafuta namna yoyote ya kujiwezesha kupata fedha. Ndio unaanza ujasiriamali wa kuuza chumvi, kuuza maami, sijui vitu gani, kuuza vitambaa, sijui kuuza vinauzwa we. Mpaka unajiuliza hivi vitu ni kibibilia au njaa za kukosa fedha?
Comment ça va? Comment ça va? Comment ça va? Comment ça va? Aya ça va. Aya ça va. Aya ça va. Aya ça va. Aya.
Kwamba akili huna, kwamba huyo mhubiri Na yeye ana mahitaji yake, ana shida zake, ana familia, anahitaji kuendesha maisha, anahitaji kusomesha watoto, na watu wa kumsupport ni sisi. Na sio lazima watu wadanganye. Watu nao wana akili, wanajua huduma yako. Fedha ukihubiri kwa uaminifu zipo zinakuja. Mungu hajawahi kuacha watoto wake. Mungu hajawahi kuacha wakafa njaa. Atainua watu walete mkate. Nasema haya sio kwa ajili yenu hapa. Nasema haja kwa hawa wote walioko huko mbali wananisikiliza kwa njia ya radio, kwa njia ya YouTube, na ninajua ni watumishi wa Mungu wengi mnaofuatia mafundisho haya. Ndio nataka kusema nanyi maneno haya. Kwa hiyo wengine tulikulia humo kwenye hiyo familia ya kwanza ya wapagani, tukajikuta na sisi ni wapagani. Neema imetukuta barabarani. Hiyo ni familia ya kwanza. Lakini wengine tulikulia kwenye familia ya aina ya pili ambayo wanaenda kanisani lakini hata hawajui wanachoenda kukifanya. Umewahi kutana mtu ambaye anaitwa Mkristo lakini ukimwangalia, ukimpeleka kwenye maabara ya kiroho, mpagani origin. Lakini ana kabiblia kaka, anaenda kanisani, akitoka kanisani watoto wanamkuta baba katoka kanisani, alafu anawaga tena anaenda bar. Kuna vituko, yani mtu anaimba kwaya alafu anakula wenzake umo umo.
Kumekucha, kumekucha.
Umo umo kwenye kwaya anakula wenzake umo umo. Ndio maana hata niliwaambia wale wanaoendesha tukutuku, wanaoendesha bodaboda, nikamwambia vijana wangu, ukibeba kiumbe kinaitwa mwanamke, chukua hela mapema. Ndio niliwaambia, ukibeba kiumbe kinaitwa mwanamke, chukua hela mapema. Kuna mabinti mnataka kuzeekea kwa wazazi wenu. Sio kwamba utafuti, unatafutwa ila unanusa nusa. Niolewe na huyu. Huyu kwanza hana hela. Huyu naye ananitafuta ana hela ila sura mbaya. Mimi si niliwaambia hapa kuna dhambi ziko Afrika peke yake, Marekani hazipo. Ni dhambi za Afrika. Kuna uwizi wa Afrika, Marekani haupo. Uliwahi kuona Marekani mtu anachukia mtoto akichukua nyama?
God have mercy upon us.
Mtu akichukua, kwa sababu ziko nyingi. Afrika mihogo uchukue, sombe pakua, si nini pakua, wali kuku. Ukipakua mwizi.
Jesus! Jesus.
Unajua hawa vijana, nyie mabinti hamjui, kuna kipindi wanakaa meeting, wanakuwa na vikao, wanasema ukitafuta kabinti ambako hakasumbui, ukitamka naku kanamalizia penda. Kwa hiyo wewe unaweza ukaona vijana wengi wanakufuatafuata, unasema I'm beautiful girl. Ina maana nyumbani kwako una kioo.
God have mercy upon us.
Una beautiful wa wapi? Yaani wanakufuata kwa sababu wameambiwa wewe, wakisema tu naku unamalizia penda. Sehemu zingine unafika wanakuambia bila 200,000 hakuna maombi. Huyu mtu kapigwa na magonjwa, yamemfilisi, ameenda hospitali wamemfilisi, hana chochote, mkimbilio lake ni msalaba, mahali palipo na uponyaji. Anafika pale tena anaambiwa 200,000. Mungu hakutupa vipawa vya kunyanyasia watu. Mungu hakutupa vipawa vya kuonea watu. Mungu ametupa vipawa vya kuhudumia watu, na mkate wetu upo. Hubiri kwa uaminifu, fedha zitakuja. Hubiri kwa uaminifu, watu watakusapoti. Hubiri kwa uaminifu. Kwani unafikiri watu tunaowahubiria hawana akili? Ukioa kama mwanamke kazuri, muombe Mungu akupe moyo. Niliwaambia kuoa mwanamke mzuri ni sawa na kulima shamba la miwa karibu na shule ya msingi.
Halafu unarembua macho kama degedege kama nakufa kesho. Kumbe lizinzi mkubwa, mwasherati mkubwa. Watu wanakuona wa maana. Wewe ndio tunauliza, Yesu uliye naye ndiye au tumtarajie mwingine? Kwa sababu kama ndiye, binti, unachukuaje pesa za watu hovyo hovyo? Kwa kijana huyu nitaolewa na wewe, unachukua hela, anakutunza. Elele, unakutana mwingine, nitaolewa na wewe, unachukua hela, anakutunza. Kwa huyu helele, ewe umekuwa sakosi. Yaani unakuta mama anafuatilia ndoa ya watoto wake mpaka yule mkwe. Jiuliza, hivi nimeolewa na wanaume wangapi hapa kwenye hii familia ambao tayari watoto wenu wameolewa, watoto wenu wameoa? Ukienda kusalimia watoto, funga zipu. Hamjatujulia sisi wanaume. Wanaume ni watu simple sana.
有人。
Kwa nini hamuulizi tekniki kwa malaya? Mbona malaya wamemweza mmeo? Anawalipia vikoba, anawalipia madeni, anawalipia kila kitu, anawapeleka saluni. Wakati mwingine anawaagiza wachukue hela wao wenyewe. Chukua umo, chukua umo. Unajua baraka zinazochipuka tu faster na zenyewe uwe mashaka nazo. Huenda zikakuondoa duniani. Yaani faster tu umekuwa billionaire from nowhere. Ndio maana nawaambiaga watu, kuna watu wanakuambia tunakuombea utapokea biashara kubwa. Mwambie ngoja kwanza nianze na machungwa, nione namna ya kurudisha change, nijifunze, ndio nianze kupokea makontena kutoka China. Yaani wewe upokee makontena kutoka China, hujawahi kuhata na kakibanda na kakanani. Nataka Bwana anipe gari kubwa. Utaweka nini humo? Magari yanatembelei maji. Mungu atakupa msingi kwanza, ili hata akikupa gari kubwa uwe na uwezo wa kuweka mafuta. Usitusumbue kwamba gari limezimikia hapa Embakasi, kwa hiyo naomba usaidizi. Sasa wewe unamiliki gari kubwa alafu kuweka mafuta uwezi.
Jesus!
Vijana mnataka wafanyeje mabinti wa watu? Wamesuka nywele za nini hamuwaoni? Wamesuka mlima Meru hamuwaoni? Wamevaa mawigi ya Kichina hamuwaoni? Wamevaa tusketi twa kubana hamuwaoni? Tusuruali hamjaona? Yaani sasa mnataka wafanyeje sasa? Acha kuwasumbua watoto wa watu, watafia kwenye mashine za saruni. Mabinti wako hapa wameiva, alafu mupo tu. Katoto ka watu kana kusalimia kwa heshima, kana kuangalia hivi hamuwaoni?
God have mercy upon us.
Wakati mwingine wanaume wanasema, oh, mke wangu haniheshimu, yani hanijali. Nani alikwambia masikini anaheshimika wewe? Yani wewe usisumbue watu. Yani kama huna hela nyamaza, ishi na watu kwa upole. Yani unataka heshima, tafuta hela.
God have mercy upon us.
Nikwambia hakuna haja ya kuwa na stress kwa sababu ya madeni, kwa sababu hukuiba, uliazima, mlipeana vizuri tu, ila biashara zimegoma. Sasa kosa lako liko wapi? Ulifikiria nitafanya hivi, mambo yamegoma. Mwambie anaye kudai, mwambie kama unavyonishangaa na mimi mwenyewe nashangaa. Kwa hiyo tusaidiane mimi na wewe kushangaa. Duniani hakuna kitu tunachokitafuta zaidi ya amani na utulivu wa moyo. Vitu vyote tunavyovifanya tunavifanya ili vituongezee amani na utulivu wa moyo. Ndio maana unatafuta mke akuongezea amani, unatafuta mume akuongezea amani, unatafuta Mungu awape watoto waongezee amani, unatafuta gari ili kuongezea amani, unatafuta ujenge nyumba ikuongezea amani. Lakini bahati mbaya, kila tunachokitafuta kituongezea amani ndo kinachukua. Wanawake hawajipambi kwa ajili yetu sisi, wala Wanajipamba kuwakomesha wenzao, sio kwa ajili yetu. Anawakomesha wanawake wenzake kwa akivaa na nini, kwa wanawake wenzake ndio wanamwangalia, ndio wanamuuliza hivi viatu linunua shilingi ngapi? Uliwahi kusikia mwanaume anauliza hivi viatu shilingi ngapi? Sijui ya nani shilingi ngapi? Wanaoteseka ni wanawake wenzake, ndio watakuwa wanamsema analinga na viatu vyake, hata kutembelea hajui, analinga na gauni lake, lakini umbo halifanani. Yani wanaoteseka ni wenzake. Kwa hiyo saa nyingine jifariji. Hivi unajua kuna watoto yani uko tayari kumpeleka boarding sio kwa sababu akasome, ili upumzike nyumbani. Unawaambia walimu hivi wakati wa holiday watoto hawaruhusiwi kujisomea hapo hapo, ili niongeze hata ada, niongeze hawa nasoma tuition. Wanafikiri una uchungu naye, kimbo nasema bora baki huko ili moyo wangu uwe salama. Yaani kuna watoto kuishi nako utafikiri kapepo kalitoroka kuzimu, alafu kako hapo nyumbani, alafu nashangaa ni katoto kako umekarandisha, lakini tabia kalizonazo hapo nyumbani zinatisha.
Jesus! Jesus.
Lazima gharama ziwepo. Huwezi kusema tu mke wangu wakati hujawahi kumnunulia hata yebo yebo, hujawahi hata kumpeleka saruni, hujawahi hata kunani, unabaki tu wangu. Ukisikia mtu anasema mai, ujue kuna gharama. Unajua hakuna kitu wanaume wanaumiaga mke wake akimfanyia kitu ambacho watu wote wanajua. Wanaume wote tunaumia sana. Kwa sababu nilikuwa nafundisha siku moja kwa tabia mwanaume na mwanamke walivyo tofauti. Nikasema mwanaume ni kiumbe ambacho akipata tatizo anapenda lile tatizo lisijulikane, liwe la kwake mwenyewe. Lakini wamama ni tofauti. Mama akipata tatizo hawezi kutulia mpaka awashirikishe wengine, kama kulia walie wote, kama kusikitika wasikitike wote, kama kushangaa wamsaidie kushangaa. Hawezi kukaa nalo. Yaani mama wa baba, ukikaa na mke wako pale nyumbani usifikirie yale matatizo mnayovurugana mule ni ya kwako, yameenea dunia nzima, wanajua A to Z. Mwanaume anayejitambua anajua yeye ndio kitabu cha majibu, yeye ndio marking paper, yeye ndio suluhisho la matatizo kwenye familia, yeye ndio mtoa majibu. Sasa unamwachia mama matembele na maharage, wewe unaenda kuchoma nyama, wewe unaenda kwa mama ntilie, nipakulie wali, jaza sana na njaa sana. Mama hayupo, yupo, amesonga ugali na maharage. Unatudhalilisha. Kama uko hapa unatudhalilisha, unacheza mpaka mabao ya usiku. Hivi kweli wewe sio msukule? Usiku kabisa saa 2, pakete hii nakula naondoka, naenda. Natakata, naingia kingi sasa, naingia kingi saa 2, naingia kingi saa 3, bado naingia kingi, unakula kubwa, unatakata, unaondoka saa 4. Katoto kwa watu kamebaki tu kwenye sofa. Ashukuriwe Mungu, wameleta tamthilia kwenye TV. Kwa hiyo yuko anacheka tu na TV. Kuoa mwanamke mzuri ambaye hana Mungu ndani, hofu ya Mungu haipo. Rafiki, umelima shamba la miwa karibu nani na shule ya msingi ambayo haina fence. Hivi unafikiria shamba lako liko salama? Hiyo miwa utavuna yote kweli? Mtakula kati kwa kati, na hata walimu waseme hey, acha miwa ya watu, wameshaondoka nayo miwili. Hey, acha miwa ya watu, wameshaenda nayo. Yaani utateseka.
Jesus! Jesus.
Kuna kitu kinaumiza kama watoto wako wakiishi maisha ya ovyo. Wazazi tunaumia.
Wazazi unatamani uzae watoto wapenda kanisa, wanaomwabudu Mungu, wanaofanya, lakini unazaa mtoto unashangaa amefikia miaka fulani hivi amekuwa mlevi, mvuta masigara, mvuta ni malaya, unasikia huku kazalisha, kule kafanya hiki, sijui kasichana kamaraya kanatokea madirishani, kama yani kanaitwa kabisa, yani kana ugonjwa wa kifafa, kila mwanaume kanaanguka naye. Alafu shetani alivyo mjinga wanakuletea taarifa. Unajua inauma. Hivi yuko mzazi ambaye anasema nitazaa mtoto awe cha pombe? Kuna mzazi ambaye anasema nitazaa mtoto awe malaya.
Jesus! Jesus.
Kampuni yako imekuamini sana. Kampuni yako inakuona wewe ni mtu wa maana. Benki yako inakuona wewe ni mtu wa maana. Nchi yako imekuona wewe mtu wa maana. Lakini kumbe ndani yako umebeba moyo wa uhalifu. Wanafikiri wako na mtu pale kazini, kumbe wako na kibaka. Kila kitu kikikaa vibaya kimeondoka. Pesa hazieleweki vizuri zimeenda. Kameenda. Alafu nakuja hapa, karudishe pesa za watu.
Jesus! Jesus.
Kuna wanaume wanazira kwa wake zao. Anazira mpaka kula. Yeye anashiba hotelini, anarudi nyumbani. Shiba hotelini kwa mama ntilie, si kwa nani huko kwenye migahawa, anarudi nyumbani. Kisa mke alimkosea tu. Hawezi kusamehe. Huna cha kujiringia we kuona wewe uko tofauti na wengine. Hapana. Mungu anakupa kajambo kamoja tu. Sasa ukifikiri kwa hako kajambo kamoja wewe ni unique, ni ulimbukeni unaokusumbua. Sasa kuna tubinti akili zimeferi kabisa. Eti yani ameondoka na moyo wangu. Aliondoka na moyo wako? Ulikabidhi moyo kwa mtu jinga kabisa wewe. Unaanzaje kukabidhi moyo kwa mtu? Alafu na Mungu ulimpa nini sasa? Ulimpa nini Mungu kama moyo ulibaki na mtu? Kama uko hapa binti umekabidhi moyo kwa mtu, rudisha moyo wako. Sasa wewe unaomba Mungu akupe mume, alafu unashinda nyumbani. Unataka huyo mume atoke wapi sasa? Piga pamba, toka mjini. Piga pamba, nenda kanisani. Piga pamba, kacheze cheze. Wanapokuwa na mikesha na wewe unapita mbele hata kama pambio halijanoga. Na wewe angalau wakuone upo. Nilisema siku moja, nikasema wakati mwingine hata ukikuta watu wameweka chakula tayari, saa nyingine uwage na akili. Yaani usiziache akili nyumbani. Yaani unapoingia ndani unafuta vumbi, ufute vumbi peke yake, akili ingia nazo. Usifute na akili. Ingia nazo. Umewakuta wana magrasi matano ya maziwa. Wameweka ugali huko pale. Na wao wako watano. Wanakuambia nawa, unanawa. Uchukue grasi ya nani? Leo nimeanza na vijana. Lazima wakati mwingine ukubali kwamba huyu niliyempenda kwa kuwa ameniacha. Tulikutana barabarani, tulikutana kanisani, tulikutana mahali fulani. Huko tulikokutania hawajaisha. Nitakutana na wengine, nitawapenda wengine. Huyu mwache aende. Kubaliana na matokeo. Sio unafika mahali unakonda, unawaza mpaka unapata vidonda vya tumbo. Eti unamwaza John, unamwaza Sadiki, unamwaza Musa. Limusa lenyewe limeshapata mwingine linakula good life. Vitu vingine Mungu anavipitisha kwako kwa muda. Hebu fikiria, ni marafiki wangapi walipita mikononi mwako, leo yamebakia majina tu. Kwamba tulisoma naye, alikuwa rafiki yangu sana, tulikuwa tunatoroka wote shuleni, tunaenda sijui wapi, lakini leo hujui hata hiyo ameenda wapi. Wakati mwingine kuna vitu vinakuja mikononi mwako, lakini ni vya kupita.
Ni vya kwenda, hata kama ulivipenda kiasi gani, muda wake ukifika wa kuondoka mikononi mwako, kubali kwamba sasa hiki nimekipoteza, niendelee kutafuta vingine. Linda heshima ya mumeo, hata kama umemzidi, hata kama imekuwaje, huyo ni mumeo, Mungu ndiye aliyekupa. Kuna wenzako wanang'ata mpaka vinyonga wapate wanaume. Kuna wenzako wamemaliza waganga wote Dar es Salaam, wanataka kuhamia Tanga na Sumbawanga, hawapati. Kuna wenzako wanataka kufia kwenye yale manini ya kwenye saruni. Yaani umeme unamkatikia unawaka, anatengeneza ili apate mume, bado hapati. Wengine wamepaka midomo kama kwale, hawapati. Wengine wamejichubua, karolaiti zimepata soko, wanatafuta ili wapate waume, hawapati. Wewe na cheusi mangara yako umepata mume, halafu bado unamnyanyasa. Sasa wewe unaomba Mungu akupe mume, alafu unashinda nyumbani, unataka huyo mume atoke wapi sasa? Piga pamba, toka mjini. Piga pamba, nenda kanisani. Piga pamba, kacheze cheze. Wewe unapokuwa na mikesha na wewe unapita mbele, hata kama pambio halijanoga, na wewe angalau wakuone upo. Maana kwenye kichwa chako una mume safi, mume ambaye hakugusi na ngumi wala makofi, mume ambaye mnatoka uti mpaka Mlimani City mpaka beach, mume ambaye anakupiga pamba mpaka unafika mahali unasema zinatosha. Una mwanaume ambaye yani anakujali kweli kweli. Una mwanaume ambaye yani kichwani yuko vizuri. Ndio maana wakati mwingine ukiwa peke yako unasema nikiolewa mimi, nikiolewa. Maana mume aliye ndani ya kichwa chako yuko vizuri. Ndio maana kila anayekuja kwako unasema unamfananisha na aliye kwenye kichwa chako. Mwisho unakuja kubebwa na libaba hilo. Halielewi kuna kutunza mke, halielewi kuna kujali, linakugeuza target la mazoezi. Unakuwa maana kwenye kichwa chako una mume safi, mume ambaye hakugusi na ngumi wala makofi, mume ambaye mnatoka uti mpaka Mlimani City mpaka beach, mume ambaye anakupiga pamba mpaka unafika mahali unasema zinatosha. Una mwanaume ambaye yani anakujali kweli kweli. Una mwanaume ambaye yani kichwani yuko vizuri. Ndio maana wakati mwingine ukiwa peke yako unasema nikiolewa mimi, nikiolewa. Maana mume aliye ndani ya kichwa chako yuko vizuri. Ndio maana kila anayekuja kwako unasema unamfananisha na aliye kwenye kichwa chako. Mwisho unakuja kubebwa na libaba hilo. Halielewi kuna kutunza mke, halielewi kuna kujali, linakugeuza target la mazoezi. Unakuwa Niliwahi kuwauliza wanaume, hivi mnawaulizaga wake zenu anaposema naenda kwa mtume, kwa nabii, kwenye maombi, tuna maombi. Umewahi kumuuliza mke wako naenda kuombea kitu gani? Umewahi kuangalia kwenye begi amebeba nini anavyopeleka huko kwa nabii, kwa mtume kwenda kuomba? Usikute kabeba picha yako, kabeba mashati yako, kabeba sio vitu gani, anapeleka kwa mtume wakaombe uresti in peace kwa sababu ya mateso.
Jesus! Jesus.
Wewe unafanya kazi, wewe ni mfanya biashara, wewe unatafuta fedha, watoto wako wanasoma shule za kawaida, alafu watoto wa kahaba, watoto wa malaya umewapeleka international. Hivi kweli wakati mwingine mpaka nasema hivi, wanaume tunarogwaje? Aliyeturoga nani? Damu yako inateseka, damu za wenzako zinakaa vizuri.
Wanakaa nyumba nzuri, wewe ya kwako inakosa mpaka stima.
Jesus! Jesus.
Kila mmoja ana uzuri wake na baraka zake. Kila mmoja yuko pale kumwezesha mwingine. Ndio maana huyu unayesema leo hafai, msubiri kesho kutwa atakufaa. Mheshimu kwa ajili ya kesho kutwa. Yawezekana leo kweli hafai, yawezekana leo kweli hana msaada wowote, lakini kesho kutwa atakufaa. Amen. Haleluya. Ndio, huyo jirani yako unayemwona si unamwona wa kawaida sana. Kwa taarifa yako ni bilionea mtarajiwa.
Jesus! Jesus.
Kuishi na mwanamke mwenye hela alafu mwanaume huna hela. Hey. Bora ujipeleke mwenyewe Kisongo. Ni mateso. Wamama hawa, yani wakipata hela, wanyanyasaji hawa. Utaisoma namba. Yani ili uendelee kuishi naye ukubali kuwa house girl.
Jesus! Jesus.
Hivi unajua kinachofanya mpaka uishi na mume wako mpaka leo? Unaelewa? Kinachofanya mpaka leo uishi na mume wako ni kwa sababu humjui. Humjui, mimi nakwambia humjui. Achana na kujua mnayoifahamu nyie. Kujua kwa maana ya Kiswahili, humjui. Unazaa naye, bahati mbaya humjui. Siku utakapomjua, na mimi sina uhakika kama utaendelea kuishi naye au mtaachana. Mwanamke ukimpenda sana na akajua kwamba unampenda sana, wanatunyanyasa sana. Maana najua huna kwa kwenda, unampenda sana. Ndio maana wakati mwingine tunawaonyesha kama hatuwapendi sana, tunaogopa tukiwaonyesha mna change. Ndio maana angalia ndoa zote ambazo mwanaume alipenda sana mke wake, ni chache sana zimesurvive. Nyingi zilishaisha. Kwa sababu gani? Kuna tu mwanamke tujinga kakipewa heshima kanaitumia hiyo heshima kama nyundo. Sijui kanisa tunalipeleka wapi? Sijui usanii huu utaisha lini makanisani? Huu usanii utaisha lini? Najua hapa kuna watumishi wengi wananifuatilia kwenye mitandao. Nawaambia kama tusipowaambia ukweli hawa watu Mungu ametuwekea wakae chini yetu, tutakuja kulipa, tutakuja kulipa. Tutatoa hesabu ya hawa watu. Kwa sababu Mungu akisha kupa umati wa watu ukakuamini, ukakaa, ukawa unaenda, unarudi, unapanga programu, wanakuja. Hawa watu wanaamini wewe ni mdomo wa Baba aliye juu. Wanajua watapokea vitu kutoka kwa Bwana. Sasa wewe mnakuwa blinded. Yao huoni nini, una amani tu. Angalia jirani yako, ukiona anabadilika sura ndio huyo anayemshughulikia. Yaani nyie mtaibiwa mpaka mnyooke. Na mimi naomba waendelee kuwaibia, labda mtashika akili. Unaona mtu hashughuliki na maisha yako ya kiroho. Yaani hakuonyi kwa dhambi yako, hakuonyi kwa matatizo ulionayo, hakuonyi vile, yaani hashughuliki na dhambi ulizo nazo. Hushituki. Hivi anakuandaa kwenda mbingu gani? Kwa nini ashituki maisha yako ya kiroho yasivyokwenda sawa? Haulizi binti unakaa na nani? Maisha yako yakoje? Wakati maisha yako yote yani ni uzinzi mtupu. Kanyumbu ulikopanga umepangiwa uzinzi, nguo unazovaa uzinzi. Yaani kuna watu kutoka kiatu mpaka nywele umalaya. Yaani nywele za mume wa mtu, nguo za mume wa mtu, kiatu mume wa mtu, nyumba nayokaa mume wa mtu. Alafu yupo kanisani anaabudu na kurembua pepo mkubwa. Unarembueje macho wewe mwizi? Umeiba waume za watu.
Wako wanaume mpaka leo wanapiga wake zao. Miaka hii hata ng'ombe dume aliwezi kusukuma jike. Hata jogoo hawezi kung'ata tetea. Mnafahamu tetea? Yaani kuku jike. Sijui kuku jike huku mnasema. Sasa jogoo mnamfahamu? Ni yule dume. Sasa uliwahi kuona inafukuza nani yule kwa maana ya kupigana? Kabisa. Jogoo lile dume linamwambia maneno matamu matamu yule nani linafanya hivi, yani ni kama linasema nitakununulia kitenge, nitakununulia kitenge. Yani linamwambia maneno matamu matamu, yani anambembeleza. Kama kuna maajabu duniani ni haya nayo yaona leo, kwamba mzinzi na yeye anashangilia. Yaani naye anasema waambie akina nani, nasema na wewe, acha kuwachanganya vijana wa watu. Ndio maana unashangaa watu wanaimba wote, nilisema kipindi kile wanaimba wote, alafu unashangaa wanakulana humo humo. Unajiuliza imekuwaje? Kumbe kunguru hawezi kuimba na kuku, hawezi kuimba na vifaranga vya kuku, lazima vitafune. Kumbe papo pana ego, na yeye ana macho makali, na yeye anaondoka na vya kwake. Kwa hiyo watu wako humo humo wanapiga step, wanakulana humo humo. Mwenyekiti anakula sauti ya kwanza, katibu anakula sauti ya pili, sijui nani anakula sauti ya ngapi, haka kabinti kanakula huyu, huyu anakula huyu. Hivi tunafanyeje hiyo kazi ya Mungu? Toka nawaambiaga wamama, wakati mwingine mnawacha waume zenu sebuleni, unapika mwenyewe jikoni. Ni kwa ujinga wenu tu. Yaani unaweza ukamlazimisha mume wako mkapika wote kwa lazima. Wewe nenda tu kwenye mwenye switi, fyatu wa umeme. Alafu mwambie hey, giza. Alafu simu yangu imeisha chaji. Kwa hiyo naomba simu yako nikamulikie. Unafikiri atakupa simu kamulikie? Atakachofanya atakwambia, sasa itakuwa ngumu kushika simu na kusonga ugali, ngoja nikakushikie mimi. Analinda simu yake. Mutapika wote mwanzo mwisho, mtasaidiana na kusomba sufuria, mboga, vitu gani, kwa sababu analinda simu yake. Mpaka leo wanaojulikana ni malaya ni wanawake.
No.
Ukishasema malaya, kinachokuja haraka akilini msichana. Lakini unajiuliza haya mambo yanaenda kama kiatu. Kuna mguu wa kushoto na mguu wa kulia. Ukisema ni malaya, anafanya umalaya na nani? Maana haya mambo yanaenda seti. Lazima kuwe seti nzima. Huyu hawezi kuwa malaya akiwa peke yake. Na ndio maana nilikuwa nawaambia kule nyumbani Tanzania, niliwaambia nyie polisi mnaokamata hawa mabinti, mnasema hawa ni malaya, walikuwa wanajiuza. Wanunuaji wako wapi?
Jesus! Jesus.
Kuna mabinti wengi unakutana na matesta wa kutesti, waonjaji. Ni kuonja tu anaenda, anaonja tu anaenda. Ha? Mwisho unakuja kumpata huyo mume wako wa kweli ambaye yuko serious, lakini umempata ukiwa umetumika kweli. Yaani kama ni gari limeenda Kampala, likapitiliza Kenya, likazunguka Tanzania, likaenda Zambia, ndio likaingia hapa, limekula maili nyingi, limemwaga oili, limeweka, limemwaga. Mwisho mpaka mume wako haenjoy kuwa na wewe. Dada, simu ulionayo uliipataje? Uliipataje simu ulionayo? Aliyekupeleka saruni ni nani? Yaani kuna watu ukimwangalia kutoka viatu mpaka kichwani uzinzi mtupu. Yaani kiatu kahongwa, nguo kahongwa, nywele kapelekwa. Yaani ukikaona ni kapepo kaliko gharamiwa na kuzimu. Na nilishawaambia kipindi kile, narudia tena. Vijana msicheze na hisia za wanawake.
Hawa viumbe hawa Mungu aliwajalia kupenda. Ukishamwambia na kupenda na akakujibu na kupenda, habakizi. Nilikwambia anaingia mzima mzima. Anaingia yeye na tusendo twake na mawigi na tubrauzi na anaingia kwenye moyo wako chwa.
Siku moja nilikuwa nasema, ndio maana angalia wachungaji ni mashahidi. Wa mabinti wakija kurudi kanisani, labda walikula chips za watu na zenyewe zikawala, alafu matokeo yakatokea, alafu baadaye wakanenepa bila utaratibu, alafu baadaye alafu Mungu kamjalia kakatokea katoto kanisani, hawezi kuja tena, maana ushahidi umeshajulikana kwamba alikula chips za watu na zenyewe zikamla yeye. Angalia mafundisho mengi, kwa sababu wahubiri wengi ni wanaume. Angalia mafundisho mengi mengi ni kuwasimanga wanawake. Na ndio maana hata mwandishi aliandika Biblia kwa sababu wengi walikuwa wanaume. Angalia hata jinsi walivyoandika kwenye Biblia. Mwanamke mpumbavu anaivunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Hivi unafikiri angeandika mwanamke, angesema mwanamke mpumbavu? Na yeye angesema mwanaume mpumbavu anamuzesha mke wake kwa kumrundikia mikasi.
Unakuta wanaume anaweza kamsaliti mke wake mbele ya kanisa. Pale pale mchungaji anataka kuwafungisha ndoa, jamaa anamsaliti mwenzake hapo. Kama mama kamekaa kama kamaraika.
Usiseme tu huyu my wife, my. Nikamwambia my ina gharama. Huwezi tu kusema my wife wakati mke wako anasuka nywele kwa pesa yake, anavaa nguo kwa pesa yake, anavaa shoes kwa pesa yake, kila kitu anajigharamia. Wewe mwanaume unabaki tu my. My ina gharama.
Jesus! Jesus.
Sasa nakuuliza swali, usitingize kichwa wala usionyeshe ishara. Kausha kama mwanajeshi anayekaguliwa. Nikuulize swali, unafikiri huyu unayeishi naye ndio yule wa ndoto zako? Usitikise kichwa
God have mercy upon us.
wala usionyeshe ishara kwamba sio au ndiye. We kausha tu kwamba unafikiri huyu unayeishi naye ndio yule wa ndoto zake. Yaani uwe mkweli wa nafsi yako.
Jesus! Jesus.
Ni ambao huyu my wife to be. Hatukatai. Unamsomesha chuo, wife to be. Unamlipia fees. Una akili timamu kweli wewe? Wanasomesha wife to be. Alafu baadaye anafika chuoni, anakutana na wasomi wenzake kule, wanajadili masomo na mengine na mengine, wanajadili homework na nini, homework.